Wakenya hatujakataa Raphael Tuju ako na deni ya bank na magari la polisi zinafanya nini kwa business park ya Raphael Tuju? Zinafanya nini huko magari za polisi? Kama uko na deni ya bank, kwani unakuja kudaiwa na magari za polisi, eh? William Samoei Ruto, acha nikwambie, hii ndio vita uwezi, hii una fail, hii hautawezana nayo. Hii vita umeanza hii hautaweza hii. William Samoei Ruto, acha nikwambie, Wakenya wanakujua na mambo ya mashamba. Wewe kila shamba unaitaka, kila shamba unaitaka. Mimi nauliziuliza swali, William Samoei Ruto, unataka kila kitu, Unataka kila kitu, kila kitu. Nani atabaki nazo? Nani akatabaki na hizo vitu? Nani atabaki nazo? Wacha nikwambie kitu kimoja. Uongozi ikiingia kuna mabadiliko. Kila mtu anakuja na principles zake za kuongoza Kenya. Hizi vitu zako unanyang'anya watu, we pia utanyang'anywa. Sasa unataka kunyang'anya Tuju business park yake. We kama ako na deni, wacha malizane na hao. Na deni haiwezi lipwa mara moja. Kwani we deni zako zote uko nazo umekopa huko nje, umelipa mara moja? So William Samoei Ruto, tunajua wewe ndo unatuma watu, wewe ndo unatumia watu waende wafanye nini, wauze hizo vitu za Raphael Tuju. Hatuwezi kubali. Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen, William Ruto, hamwezi tesa wa Kenya na tuko mazee. Tuko na sisi Wajaluo tukisema tutaenda hapo kwa Raphael Tuju, tukae hapo, tutafanya maandamano yenye hujawahi ona, tutafanya maandamano yenye hujawahi ona, na mapolisi hao tutawafukuza, tutachoma hizo magari zao na tutawakimbiza mbio sana, na itakuwa noma hapo hapo. Saa hii tutafika, na kesho tuko hapo, kesho tuko hapo kwa Raphael Tuju na tutasanyana mpaka utashangaa, tutasanyana hapo, Wewe kama umeweka Wajaluo wengine kwa mfuko au viongozi, hujaweka Wajaluo wote kwa mfuko. Wajaluo wamekataa na hauwezi uza business park ya Raphael Tuju. Ha, utauza wewe. Huwezi William Samoei Ruto, mimi nakwambia ukweli, hautauza. Tuko na wewe bumper to bumper. Hii serikali yako imezoea watu vibaya, na this time round enough is enough. Enough is enough. Hakuna shamba ingine utauza tena, hakuna shamba ingine utagrab. Hauta grab shamba la watu, hakuna. Oscar Sudi, nilisikia vile ulibonga wakati mapolisi waliingia pale kwa business park ya Raphael Tuju. Oscar Sudi aliongea mbaya, aliongea shit. Nikamsikiza nikasema huyu jamaa akona clue, wanajua nini inaendelea kwa Tuju. Aliongea mbaya, alikuwa anadhani Wajaluo watatulia. Wajaluo hawawezi tulia, hawatatulia mazee. Tuko na wewe, tuko na nyinyi Oscar Sudi. Hiyo business park haiwezi enda, nimekwambia. So Wakenya wenzangu wale ambao wako Nairobi, hata kama uko wapi na unaweza kuja Nairobi, tukue pamoja na Raphael Tuju, tutakuwa naye pamoja. Sana sana wale wako Nairobi, kama unajua uko Kibera, uko Dandora, uko Mathare, uko Kariobangi, uko Embakasi East, uko Kayole, uko Embakasi Central, eh? Kujeni uko Kware, uko kwa Ruben, kujeni, twendeni wapi? Kwa Raphael Tuju hapo Business Park. Hapo ndio sasa tutapiga base every day, tutapiga base pale tujue huyu William Ruto akona nguvu kiasi gani. Hatutaki ujinga.
Kitambo vitu kaa hizo kama zimefanyika, Raila Amolo Odinga alikuwa anaenda hapo mara hiyo hiyo, lakini Oburu Odinga hatujamuona akienda hapo. Oburu Odinga, wacha nikwambie, wewe endo tulie nyumbani, endo tulie nyumbani, hakuna kitu utatuambia. Na this time round ni noma. Thank you very much Wakenya, asanteni sana, ni noma, asanteni sana. Namba yangu ni 0791443100. Niliwaambia anzeni kunisupport, alafu mjue mimi na vie for MCA Lower Savannah Ward, Embakasi East. Mimi sikuwa nataka nianze kwenda mbio mbio, hapana. Hizo mbio mbio watu watadhani we ni sangwenya, hapana. Mi nasimama Lower Savannah Ward, Embakasi East, pale Soweto. Hiyo ndo ward yangu. Thank you very much. So namba yangu ya yenye watu watakuwa wananisupport nayo ni 0791443100. Asanteni sana.